Fadhaget TV, maarifa kwa jamii. Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Taarifa zote za tatizo hili zitatolewa na waziri wa afya. Kama ni lazima atatoa waziri mkuu. Kama ni lazima sana zitatolewa na viongozi wa juu, kwa maana makamu wa rais au rais mwenyewe. Lakini kwa hatua hii ya kwanza na kwa maelekezo ambayo waganga wakuu wamepewa, pale ambako atapata kesi ile, basi wataripoti makao makuu ya wizara. Kwanza kwa kuthibitisha kipimo ambacho wao wamekifanya kinathibitishwa kwenye maabara yetu kuu, na taarifa zitatolewa na waziri, na waziri amejiwekea utaratibu wake wa kutoa taarifa. Tumeamua kuweka maeneo haya ya utoaji wa taarifa kuzuia kutengeneza mkanganyiko, kuzusha hofu kwa watu pale ambako kila mmoja atakuwa anatoa matamko yanayohusiana na jambo hili. Kwa hiyo hilo naamini linaendelea kuzingatiwa na waganga wakuu wa mikoa. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, mjiridhishe kwamba ukusanyaji wa taarifa wote unafanywa na mganga mkuu wa mkoa, hata kama atapata kutoka kwenye wilaya zake. Lakini muhimu, mganga mkuu wa mkoa ataripoti kwenye maabara kuu na kwa mganga mkuu wa serikali ambaye pia atampa taarifa waziri wa afya. Yeye ndo anawajibika kuliambia taifa hali ya mwenendo wa ugonjwa huu kitaifa. Sasa sisi wajibu wetu kwa sasa ni kushirikiana na mganga mkuu wa mkoa na wale wote walio kwenye sekta hiyo ya tiba kuimarisha uratibu wake ndani ya mkoa. Na uratibu huu utahusisha pia waganga wakuu wa wilaya, ili kila wilaya, hata kama ni wilaya ina halmashauri zaidi ya mbili na kuna waganga wakuu wa halmashauri hizo, hao ndio watafanya kazi ya kutafuta, kufanya yale yote ambayo yanaweza kukusanya zile sampuli kuzipeleka mkoani kama wanapatikana. Lakini pia tunahitaji kuona ngazi ya wilaya yenyewe inakuwa na maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kuwahifadhia ambao tunawapata kwenye maeneo hayo, kwa kuhofu kwamba wataendelea kukaa kwenye jamii alafu kawa na mwendeleo wa maambukizi. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, mjiridhishe kwamba kila halmashauri ina eneo tulilolitenga kwa ajili ya kuwahifadhi tunaowakuta na dalili hizo. Vile vile pale mkoani kwenye hospitali ya mkoa, kama mkoa utaamua kuwaweka mahali ambako wanaweza kukaa hapo bila kuingiliana na jamii nyingine kwa hofu ya kusambaza maambukizi. Na siku zote hizo ambazo tumekubaliana na ambazo zimekuwa recommended na Shirika la Afya Duniani, siku 14 watakuwa hapo wakiendelea kupimwa, kuchukuliwa vipimo kila siku ili kujiridhisha mwelekeo wa afya zao. Kwa hiyo usimamiaji huu utakaofanywa kwa pamoja na wakuu wa ngazi zetu kwenye halmashauri au wilaya, kwa maana wakuu wa wilaya na wengine, inatakiwa washirikishwe kikamilifu na wao kupitia wataalamu wetu wa sekta watajiwekea utaratibu mzuri wa namna ya kuratibu jambo hili kwenye ngazi ya wilaya. Na sisi huku ngazi ya taifa kupitia Wizara ya Afya tutapokea taarifa za matokeo hayo kupitia Waziri wa Afya.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 07 12 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.